Ni mkutano ulioleta pamoja kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi na kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula katika juhudi za kuwarai wapiga kura kumchagua mgombea wa useneta wa Machakos kwa tiketi ya Wiper.
Mimi nasema hivi, nasema hii kiti ya seneta ya Agnes Kavindu Muthama ndio tikiti ya His Excellency Kalonzo Musyoka kwenda mbunge, kwenda kule kuturepresent kama kiongozi.
Huyo anasema mama hawezi, atuulize sisi. We know how to judge the capacity and ability of people.
Japo unatarajiwa kuwa mkutano wa mwisho wa kisiasa kwa mwezi mmoja ujao kufuatia matangazo ya Rais Uhuru Kenyatta ya kupiga marufuku mikutano ya kisiasa kufuatia ongezeko la visa vya maambukizi ya korona. Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka aliwahakikishia wapiga kura kwenye uchaguzi mdogo utakaofanyika juma lijalo kwamba chama cha Wiper kinafanya juu chini kuhakikisha hakutakuwa na wizi wa kura.
Wengine wanataka kuleta furuju mahali kuna watu wengi kama Ambatala, siku ya kupiga kura waende watoe furugu katika polling station, alafu walete masanduku ambayo tayari wameweka wamepiga kura. Nataka mjue tayari wana wengine mnauza kipande yako ya ID, na ukiuzia mtu ID ujue ni kama unamuuzia maisha yako.
Viongozi hawa wakizungumza katika soko la Tala waliirai Tume ya Kitaifa ya Uchaguzi na Mipaka kuhakikisha uwazi na usawa kwenye uchaguzi wa tarehe 18.
Ombi letu kwa IEBC, msimame imara, watu wasiharibu kura za Machakos, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa foundation ya hiyo kitu inaitwa BBI.
Kiti cha useneta katika kaunti ya Machakos kilisalia wazi baada ya aliyekuwa seneta mwenda zake Boniface Kabaka kufariki. Damaris Kitavi, Undugu TV.